Maisha yetu, afya zetu ni usafi, ndio maisha yetu. Unapokuwa mchafu, waadui ambao ni maradhi na wengineo wanakushambulia, lakini unapokuwa msafi, hata inzi anaogopa kukalia. Ona hapo mlipokuwa safi sasa, kuna mtu anayefukuza inzi hapa. Wenzenu hapa tumewahi asubuhi wakawa hawapo, tumeweka makufuri, tumebana kufuli. Kwa hiyo tuliobana makufuri tunahitaji mtulipie makufuri yetu, tunadaiwa hela. Ni uzembe wako kutofika kwa muda mwafaka. Kwa hiyo basi tunapokuwa tumeagiza, tumekubaliana kitu, tuonje kwa muda unaotakiwa. Japo wengine wamenuna kwamba kwa nini tulifanya, lakini ni himizo ambalo sio la mzaha. Juzi juzi kwenye mkutano wetu wakawa wanasema mazingira yetu ya machinjio ni mabaya, lakini tumeyaboresha kidogo. Mwenyekiti, nafikiri hujafika hapo pale. Yameboreshwa, lakini miti ile ya nguzo za kuning'iniza bado. Kila mjasiriamali mwenye kibanda au duka au anaweka mfuko mbele yake kwa ajili ya kukusanya uchafu wake. Hata hawa store cha chakula muwe mnaweka mifuko yenu pembeni kwa ajili ya kukusanya uchafu wenu wa stooni. Sio kwamba mnatupa. Kuna wengine hapa wanajisaidia kutumia kento, leo ndio tumegundua. Asubuhi anarusha kento yangu kapo ndio choo chake. Kwa hiyo jamani, kila mtu anayeishi hapa center awe na choo na akitumike. Msiweke vyoo kwa ajili ya kupita nzaku. Ikishapita kinasaulika.
Ya wafanyabiashara makubwa hatuna vyoo, mfano mashineni watu wanakuja kusaga. Ningeomba ambao wenye vyombo kama vile wawe na vyoo ili kuwasaidia wale watu. Mimi binafsi nina choo changu pale, lakini tunaona karibia nusu ya wale tunaofanya kazi huku biashara mara nyingi tunashuka pale. Huwa anacheka wahudumu wananiambia, maji kaka tunajaza yanaisha. Nakwambia sasa hamna kuwazuia, wataenda wapi? Nawaambia tujazeni maji, nikiwafungia vyoo nitakuwa na makosa, maana nataka niue watu wengi. Maana unaposambaza kinyesi kwenye uso wa ardhi unakaribisha magonjwa mengi, minyoo, kipindupindu hicho na magonjwa mbalimbali yanayoenezwa na wagonjwa na wadudu wanaoruka kama nzi. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari za kipindupindu, tuweke maji ya kunawa malishe, tuweke maji ya kunawa ya moto na sabuni. Tena sabuni nzuri ile ni ya unachukua kopo la maji poa unajaza omo unatikisa pale. Acha ile sabuni, unafika mtu anashika ananawa. Chukua lile dumu kopo lile, toboa pale, alafu uweke namna fulani sabuni ya kutiririka ile. Mtu ananawa. Hivyo hivyo na kwenye ile koki yetu pale. Zile koki zetu kwa kweli zinafaa, lakini kwenye maji ya moto tuendelee kuweka. Jana nilikuwa napita na nawa mikono kila najaribu kunawa kila sehemu nakuta maji ya moto. Tumebadilika. Vyombo, mwenyekiti alisema tusiache vinarukiwa rukiwa. Kusanya vyombo vyako pale, weka kwenye beseni kubwa, weka ndani, funika na kitambaa.
Sasa juzi tarehe 22 tulikuwa na mkutano mkuu pale, na kwenye huo mkutano kipindi tulikuwa na wataalamu, tulikuwa na afisa afya wa kata, tulikuwa na mtendaji kata, tukawa na afisa mifugo, tukawa na mtendaji wa kijiji, wote tulikuwepo pale na serikali ya kijiji, mkutano mkuu. Tukaazimia kwa pamoja kwamba tutakuwa na usafi, si ndio hivyo ndugu zangu? Tukasema kwamba Jumatano leo tutakuwa Omahe, kesho Alhamisi tutakuwa Nyakitono, Ijumaa tutakuwa Makundusi kule Makontena. Sasa nyie ndo tumezindulia huku, lakini bahati nzuri sana kipindi tukiwa kwenye mkutano pale tulipokea tangazo kutoka kwa mkuu wa wilaya, si ndio hivyo? Si wote tulilisikia? Ehe. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya nini? Kufanya usafi hasa maeneo ya biashara. Ninatambua hapa tuna watu, mimi kipindi tunapita tunafanya usafi hapa, na nikupongeze sana mwenyekiti wangu wa kitongoji na wajasiriamali wote ambao mmeshiriki hili zoezi. Kipindi napita huku naangalia kuna uchafu ambao unasababishwa na kada fulani ya biashara. Kwa mfano, kuna wale watu wa saruni, unakuta kabisa uchafu unaonekana kabisa huu umesababishwa na nini? Na watu wa saruni. Lakini kuna wale ambao sasa pia wanafanya nini? Wanashona. Hao nao wanasababisha uchafu wao. Wengine ni wale ndugu zangu wa vinywaji, wenye baa. Hapa Omahe nafikiri tuna baa ambazo hazipungui sita eti. Hazipungui sita. Sasa wale watu wakienda kumwagilia moyo, Kuna uchafu aina mbili pale. Kuna zile chupa, lakini pia kuna makaratasi ni mengi. Lakini pili, wale ambao wana viwanja, na hii munisikilize vizuri, wana viwanja hawaviendelezi, hawajawahi kuvijenga, lakini pili hawavifanyii usafi. Sasa kwa mamlaka tulionayo, bila shaka tunaruhusiwa hivyo viwanja kuvigawa upya. Kwa hiyo tunatoa rai kwenu, kwa wale ambao wana viwanja kwa muda mrefu hawajawahi kuvijenga, hawavifanyii usafi, waende wakavifanyia usafi. Tunaelewana ndugu zanguni? Hapo vipi?
Kuna sehemu ambazo watu kuna mlipuko umetokea kipindupindu baadhi ya sehemu, lakini hapa kwetu Homahe tunashukuru hilo janga halijatutokea. Lakini tumechukua hatua ya kuyalinda mazingira yetu ili tuweze kuzilinda na afya zetu. Kwa ushauri wangu ambao hawajafanya usafi, tunaomba waweze kuchukuliwa hatua na serikali. Na vile vile si kwamba likomee leo tu, liendelee mpaka siku hili janga litakapoisha.
Kwa majina naitwa Mande Sabule, ni mkazi wa kijiji cha Makundusi, wilaya ya Serengeti. Kama unavyoweza kuona kwenye mazingira yetu tunafanya usafi kwa sababu ya magonjwa yanayokuja, hasa kipindupindu. Kwa nawasisitiza wanakijiji wenzangu wote waliozunguka mazingira haya na kote nchini wafanye usafi ili tuepukane na magonjwa mbalimbali yanayotuathiri. Na zoezi hili ninaomba wananchi wote liwe ni zoezi endelevu, lisiishie kwa leo tu, na serikali iendelee kusisitiza wananchi waendelee kufanya usafi kwenye nchi.
Mimi naitwa Mzee Maguta, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Makundusi. Ni kwa binafsi nashukuru sana viongozi wetu wa kijiji chetu cha Makundusi kwa kuitikia swala hili la usafi, maana hili ni jambo la kila binadamu katika maisha. Jambo hili nimewaona viongozi wamejitokeza kwa namna ya pekee sana kwa kuunga mkono tamko la Rais na juu ya usafi. Na mimi binafsi napendelea sana kwamba tungekuwa tunafanya usafi baada ya kila mwisho wa mwezi. Nashukuru sana na jambo hili naona limekuwa zuri. Na washukuru kwa kitendo kilichofanyika leo.
Zoezi la usafi nimelipokea kwa furaha kubwa. Tumefanya hivyo ili kuepukana na gonjwa la kipindupindu. Ningependa kuwasisitiza wanakijiji wenzangu, zoezi la usafi liwe ni zoezi la kila siku, wasilipuuzie, maana usafi wa mazingira ni jukumu la kila mwananchi.